Yes, habari zenu, karibuni tena katika chaneli yangu. Leo nimekuja na mada nzuri ambayo kidogo itaweza kumipa focus na kuzingatia mambo masuala ya msingi katika kuliendea jambo au kuamua uamuzi mkubwa wa kuharimu kidogo maisha yako kwa wakati mrefu. Leo uko nimekuja na mada ya kuhusu ya ramani ambayo itamwezesha mtu kufikia malengo yake, kwa maana kufika malengo yake kwa usahihi zaidi. Kuna msemo unasema kuwa consistent ni jambo la msingi sana, na hilo sio uongo, huo ni kweli. Japo kuna vitu vya msingi sana watu wengine wanavisahau kuhusu hiyo consistency, umuhimu wake na kusahau masuala mengine ya msingi mpaka kufika hapo ni hatua kama ya mwisho ili kufika malengo yako au kufanikisha jambo lako ambalo unalifanya kwa muda mrefu. Mimi leo nilikuwa nimekuja na success roadmap ambayo itaelezea hatua 6 za muhimu ikiwepo na hiyo consistent na kujua mambo mengine ya msingi ya kuzingatia katika hiyo safari ili uweze kufikisha jambo lako kwa ufasaha na bila kuwa na wasiwasi wowote. Jambo la kwanza kuzingatia ni kuhusu clarity. Ile hali ya kuwa na clearness na kujua njia yako, yaani kupata utambuzi na kujua kitu gani ambacho cha kufanya. Kupitia clarity hapo ndo utajaribu vitu vingi na kujua njia ipi au kitu gani cha hasa cha kufanya. Kwa mfano maybe kwa sisi content creator. Ila sasa kuhusu kufanya content hujajua bado niche gani nichague ili niweze kukoma nayo na mimi nikoma nayo njia afu niweze kupata mafanikio. Sasa kupitia clarity ina include process ya kufuatilia, kufanya utafiti na kujua kipi na kile, na hata pia aishie hapo, kujaribu mambo mengi. Kupitia hapo utafiti tutajua kitu gani mimi hapa cha kufanya. Kwa hiyo hii inakuwa ni step ya kwanza. Step ya pili ni kuhusu decision. Baada ya kufanya utafiti na kujaribu na kuona kitu gani kinakufaa, kwa hiyo unafanya decision. Lazima uchague njia, direction ya kwenda. Itakuelekeza njia gani ya kwenda kufikia, yani njia gani ututumie ifikie mafanikio hayo ya kwamba umeyalenga. So, baada hapo kitu kingine cha kuzingatia ni kuhusu alignment. Alignment baada ya decision ushaamua muamuzi na direction ushaamua mimi nitatumia njia hii, ni ile hali ambayo yani unakaa katika mazingira ya ule mtu ambaye ameshachagua lile jambo na kwenda katika direction au mwelekeo ule wa mle mtu kuwa yani kwa accomplish kile kitu. Na lazima ualign na mawazo na decision yako, vyote viendane, uwe ni mtu mmoja na kaa katika ule mkao wa ule mtu ambaye unatarajia kuwa. Sasa baada ya hapo ndio kuna kitu kinaitwa consistent. Na consistent ni kitu gani? Consistent ni ile hali ya kurepeat kwa kufanya kazi. Na consistent ni jambo la msingi katika mambo yote. Kwa hiyo hali ya kujaribu, ushajua njia, ushajua mchakato na ushafanya maamuzi yako. Kwa hiyo hapo ushapata vitu vingi ambavyo vimekaa katika mpangilio. Kwa hiyo kilichobaki ni kurudia, kurepeat, kufanya na kufanya na kufanya. Lakini hajui kama kupitia consistent lazima uwe na direction ya ukweli. Maana yake unaweza kuwa uko consistent lakini jambo sio sahihi. Kwa hiyo hii inaonyesha kama hujafanya utafiti vizuri katika ile jambo unaloendea, ukiwa consistent haijalishi kama utapata matokeo mazuri. Ndio maana watu wengi najaribu kuwaeleza katika hii video kwamba kuweni consistent, lakini ukiwa umefanya tafiti ya kutosha, ushapata mental clarity, ushafanya decision na kualign nayo maamuzi uliyofanya. Hicho ndio kitu ambacho kitakupa credibility. Hata ukiwa consistent kuna asilimia kubwa ya kupata unachotaka.